Basi mpendwa mtazamaji, nataka nichukue nafasi hii niweza kukusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nikitumai ya kwamba ni siku nyingine mpya ambayo Bwana ameweza kutupatia na siku ambayo Bwana ameweza kutuamsha tukiwa tuko wazima. Nataka niwakaribishe katika kipindi chetu cha Mwanga wa Baraka, kipindi kinachokukujia kila siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, ambapo kinakukujia kila siku kupitia masafa yetu ya 106.2 Kwale Radio Ranet, na pia katika mitandao yetu ya kijamii ya Fatho Gospel Ministries ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram na pia kwenye page yetu ya YouTube ambayo zote zinapatikana kwa Fatho Gospel Ministries. Siku ya leo nataka niweze kuchukua nafasi hii na nataka niweze kuzungumzia kuhusiana na majaribu ambayo watu wengi wamejipata wakifanya maamuzi tofauti, watu wengi wamejipata wakilalamika, watu wengi wamejipata wakiweza kuwalaumu watu wengine kwa sababu ya majaribu wanayoyapata ama hata kwa sababu ya shida wanazoingia, na baadaye wanakosa kumangalia Mungu, wanakosa kumtazamia Mungu na wanaingia katika kulalamika. Sasa nataka tuweze kuzungumzia majaribu na sitakuwa na muda mwingi. Nataka tuzungumzie tu kichache ili nataka uelewe majaribu yanatupata kwa sababu gani na majaribu tutaweza kuyachukua vipi kama Wakristo ambao tumeweza kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Lakini kabla hatujaingia katika maandiko, nataka tuweze kuomba na baadaye tuweze kusonga mbele ama tuweze kuendelea katika kipindi chetu hiki. Mimi ninaitwa mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Robert Nyanje, na Mungu wa amani akubariki sana kwa kuzidi kuwa pamoja nasi na kudumu kuwa wa karibu katika vipindi vyetu. Baba yetu uliye juu mbinguni, asante kwa ajili ya asubuhi hii ya leo. Mungu wetu na Baba yetu, tunakualika asubuhi hii wakati tunapoenda kulileta neno kwa ajili ya kuweza kulitafakari tukiwa kazini na tukiwa nyumbani baada ya kufanya kazi usiku. Mungu wetu na Baba yetu, nenda ukatusaidie tukaelewe, tukaweze kujua mapenzi yako katika maisha yetu, kwa maana wewe ni Mungu mwema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini, amen. Basi ndugu mtazamaji, kuna mambo hapa nataka tukaweze kuyazungumza ambayo ni mambo ya muhimu katika maisha yetu. Tumeweza kupatana na mambo mengi ambayo yameweza kutuvunja moyo. Tumeweza kupatana na mambo mengi ambayo tumeweza kusikia visa vingi, wengine wakijitoa uhai, wengine tukisikia ya kwamba wameweza kukimbia hawajulikani walipo, na mambo mengi ambayo tumeweza kuyasikia katika akili, katika vinywa vyetu, katika vyombo vya habari, katika mitandao, lakini yamekuwa ni mambo ya kutisha, na wakati mwingine unakaa unajiuliza, je, Mungu anatuwazia nini? Na je, Mungu ana jambo gani katika masuala haya ya majaribu? Nataka ufungue nami katika kitabu cha Petero wa kwanza sura ile ya 4 aya ya 12 na 13. Biblia inazungumza maneno haya: wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Haya ni mambo ambayo yaliweza kuandikwa katika barua ya Petero wa kwanza, na ikawa inazungumzia kuhusiana na majaribu. Mara nyingine kama Wakristo tunapitia katika majaribu yanayotufanya tunakosa kuelewa, je, mpango wa Mungu hasa ni nini? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni wokovu. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni kuweza kuishi maisha ya kuweza kufurahikia wokovu wa Kristo. Lakini kuna jambo ambalo linazungumziwa hapa ambalo ni majaribu yanayozungumziwa katika kitabu cha Petero wa kwanza sura ya 4:12 na 13, aya hizo mbili, ya kwamba wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba uliowapata. Kunao watu wameweza kupatwa na misiba mingi, kunao watu wameweza kuondokewa na wakwao, kunao watu ambao wameweza kuachishwa kazi, kunao watu tunavyozungumza hivi wako kitandani wakiwa wamelala wanaumwa, na huu umekuwa ni msiba kwa jamii, Umekuwa ni msiba kwa familia, umekuwa ni msiba kwa ndugu, umekuwa ni msiba kwa watoto, umekuwa ni msiba kwa wazazi. Lakini Biblia siku ya leo, asubuhi hii ya leo, inasema ya kwamba msione ni ajabu huo msiba ulio kati yenu. Kunao msiba ambao uko katika maisha yako, kunao msiba ambao uko katika ndoa yako, lakini usione ajabu huo msiba ambao umeweza kukupata ama ambao uko katikati ya familia yenu, unaowapata kama moto ili kuwajaribu. Wakati mwingine kunayo majaribu yanayokuja katika mioyo yetu na kutuchoma. Wakati mwingine kunayo misiba inayokuja katika kazi zetu inayotuchoma mioyo, na inaonekana ni kana kwamba ni msiba unaofananishwa na moto. Lakini jambo ambalo linazungumziwa katika kitabu hiki cha Petero wa kwanza ya kwamba mnavyoshiriki mateso ya Kristo furahini. Mpendwa msikilizaji unayenisikiliza, nataka niweze kukusaidia siku ya leo ya kwamba ufahamu ya kwamba katika mambo yote ambayo tunaweza kuyapitia, Yesu yuko pamoja nasi. Tunapoangalia katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, tunaona habari za wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipofika katika ile bahari ya Shamu, ili waweze kuvuka, waliweza kumlalamikia Musa na kumwambia Musa, kwa nini umetutoa sehemu ambayo tulikuwa tumekaa tumetulia, sehemu ambayo tulikuwa tumekaa tunakula tunakunywa. Wakati mwingine tunayasahau mateso tuliyoyapitia mwanzo, tunaanza kumlalamikia Mungu kwa sababu ya jaribu ambalo limeweza kutukia. Mpendwa msikilizaji, majaribu hayana budi kuja katika maisha yetu, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu katika maandiko yake anasema jaribu linapokuja katika njia moja hulifanyia milango ya kuweza kutoka, na yakaweza kutoka katika njia ambazo sio kama iliyokuja nayo. Mpendwa msikilizaji, nataka niweze kukusaidia asubuhi ya leo. Nataka tuweze kushauriana siku ya leo. Nataka tuweze kutiana moyo kuhusiana na masuala ya majaribu, kuhusiana na mambo ambayo tunayapitia katika maisha, ambayo yanaonekana ni kana kwamba moto vile unavyotupitia na kuweza kuchoma mioyo yetu. Mtwike Bwana mzigo wako, naye atakutengeneza, hatamwacha mwenye haki aondoshwe milele. Zaburi 55 sura ya 22 inazungumza maneno haya ya kwamba katika yale mambo tuliyo nayo tuweze kumtwika mzigo Bwana. Anasema mtwikeni Bwana mzigo wako, naye atakutengeneza, hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele. Katika mambo tunayoyapitia, katika dhiki tunayozipitia, katika majaribu tunayoyapitia, tuko na Baba ambaye tunafaa kumtwika hiyo mizigo, naye hata tuweza kutuacha kuangamia. Wakati mwingine kunao watu wanachukua mpaka maamuzi ya kujiangamiza. Kunao wengine wanachukua maamuzi ya kuweza kujitoa roho. Kunao wengine wanachukua maamuzi ya kujinyonga kwa sababu ya matatizo yanayowapitia, kwa sababu ya majaribu wanayoyapitia. Lakini siku ya leo Mungu anatuambia ya kwamba tuweze kumtwika mizigo yetu ili aweze kututengeneza. Naye Bwana kwa sababu atakutegemeza, Bwana ni lazima ataweza kukufanyia njia. Mpendwa msikilizaji, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Haya ni maandiko yanayozungumza kuhusiana na masuala ya majaribu na masuala ya mizigo tunayoibeba, ya kwamba tusijisumbue na neno lolote, lakini katika kila jambo, wakati unapoona kuna tatizo, unaulizwa ukaweze kusali na kuomba. Wakati unapoona kuna shida, sio muda wa watu kuanza kulumbana, sio muda wa nyinyi kuanza kuzozana, sio muda wa nyinyi kuanza kupigana. Lakini Biblia inaniambia katika kitabu cha Wafilipi 4 sura ya 4 aya ya 6 na ya 7 ya kwamba msijisumbue na neno lolote, katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyoni mwenu na nia zenu katika Kristo. Mpendwa msikilizaji, kuna watu wengine wakati wanapopitia katika majaribu hupenda kuhangaika, Hupenda kuzunguka, hupenda kwenda kutafuta ushauri kwa watu. Sio vibaya kutafuta ushauri, ni vyema, lakini unapata uko katika tatizo, uko katika shida, lakini kila unayemuona unamuelezea shida yako, kila unayemuona unamwambia shida yako. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba tusijisumbue, haja zetu na zijulikane kwa Mungu. Wakati unapopata tatizo, sio muda wa wewe kuanza kuzunguka na kuanza kuhangaika na kuanza kuingia hapa kuingia pale. Wengine wanachukua mpaka jukumu la kwenda kwa waganga na kuanza kusema ya kwamba mimi niko na shida, naomba mnisaidie. Anaenda kwa waganga kutafuta uganguzi, anaenda kwa waganga kutafuta aweze kusaidiwa katika hilo shida. Lakini nataka nikupe kitu kimoja ambacho kitaweza kukusaidia, ya kwamba mganga hataweza kukusaidia katika hizo shida. Biblia inasema ya kwamba muweze neno la bali katika kila neno kwa kusali na kuomba, kwa kumshukuru, haja zetu ziweze kujulikana mbinguni. Wakati unapowaendea watu watakaoweza kukushauri katika kwenda kwa waganga, hiyo sio shauri la kuweza kukusaidia. Wakati unapoenda kwa watu ambao wanakushauri ili uweze kuachana katika ndoa, uweze kutoka katika nyumba yako, huo sio ushauri wa Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba haja zetu zijulikane kwa Mungu, na amani ya Mungu ipitayo kila akili zote itaweza kuhifadhi mioyoni mwenu. Mpendwa msikilizaji, wakati tunaposoma Wakorintho wa kwanza 10:13, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Jaribu haliwezi likatupata ambalo linazidi. Hakuna jaribu linalokuja katika maisha yako ambalo ni jaribu geni. Hakuna jaribu ambalo ni jipya. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Mambo yote yaliweza kupita. Hii tunayopata, haya tunayoyaona, kama ni kukosa kazi, wapo watu waliokosa kazi. Kama kuna ni kuweza kuwapoteza, kunao watu waliweza kuwapoteza watu ambao walikuwa wamewategemea, lakini wakaweza kuwapoteza. Lakini haya yote ambayo tunaweza kuyapitia, Mungu anasema ya kwamba ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahamili. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:13. Jaribu halijatupata kwa sababu liweze kutuangusha, lakini Mungu atalitengenezea mlango. Lakini je, tutaruhusuje Mungu aweze kulitengenezea mlango lile jaribu ambalo tunapitia? Ni lazima tuweze kumruhusu Mungu, tuweze kumshirikisha, kama vile kitabu ambayo tumeweza kukisoma, kitabu cha Petero wa kwanza, kitabu cha Petero wa kwanza 10, mstari wa 4, 12 na 13, ya kwamba wapanze msione kuwa ni ajabu ule msiba uliowapata kati yenu, unaowapata kama moto ili kujaribiwa, kwa kana kwamba ni kitu kigeni, lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mpendwa msikilizaji, majaribu yanayotupata sio kitu kigeni, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu yuko pamoja nasi, ambaye ataweza kutusaidia. Ataweza kutusaidia na ataweza kuweza kusimama pamoja nasi. Mpendwa, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Nataka kuzungumza swala hili la majaribu kwa sababu watu wengi sana wameanza kupitia changamoto za maisha, wameanza kupitia mambo mengi yanayowavunja mioyo, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu yupo kwa ajili ya kuweza kusimama nasi, yupo kwa ajili ya kuweza kututetea, yupo kwa ajili ya kuweza kutuonyesha njia ambayo ni njia ya haki, njia itakayotuelekeza vyema. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Sikia maandiko hayo, Isaya 41 mstari wa 10 inasema ya kwamba usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Hallelujah. I want to ask you, my brother and my dear sister, wakati unapopitia katika mambo, wakati unapopitia katika majaribu, wakati unapopitia katika kukosa, wakati unapokuwa mgonjwa, Biblia inasema ya kwamba usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Anasema naam, Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Usiwe na hofu katika moyo wako. Wakati unapopatwa na magonjwa usiwe na hofu, kwa sababu Mungu yu pamoja nasi. Wakati unapopitia hali ngumu katika maisha, usiogope, usiwe na wasiwasi. Bwana anasema ya kwamba nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika mkono wa kuume wa haki yangu. Mpendwa msikilizaji, nataka nikushauri asubuhi ya leo ya kwamba majaribu hayana budi kuja, lakini wakati yajapo Bwana atayatengenezea njia na kuweza kupita. Sijui ni jaribu gani ambalo unaweza kulipitia, sijui ni jambo gani ambalo limeweza kukufanya kwa sasa uweze kuhisi ya kwamba hauwezi kusonga mbele, hauwezi kuendelea. Lakini nataka nikuambie ya kwamba Mungu asubuhi ya leo anatuambia ya kwamba tusiogope, kwa sababu yeye ni Mungu pamoja nasi. Yeye ni Mungu anayeweza. Yeye ni Mungu ambaye hata tuacha tuweze kuaibika. Neno lake linadumu milele na neno lake ni kweli na hakika. Nataka niweze kuomba na wewe mpendwa msikilizaji, wakati huu ambapo nataka tuweze kutoka kwa ajili ya kwenda katika shughuli zetu, na tuweze kumuomba Mungu, tuweze kuingia katika ujasiri wa kuweza kumtumainia Mungu katika kila jambo. Mpendwa msikilizaji, wakati unapoona mambo yamezidi, wakati unapoona ya kwamba mambo yamekuwa magumu, jua ya kwamba Mungu yu pamoja nawe. Nataka niweze kuomba na wewe ili wakati unapotoka kwa ajili ya kwenda kazi na pia wakati unapotoka kwa ajili ya shughuli zako, Mungu wa amani akaweze kukulinda, kukutia nguvu na ujasiri katika mambo yote. Wacha tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, asante asubuhi ya leo kwa sababu ni neema yako ambayo imeweza kuwa nasi. Asante kwa sababu ya kuendelea kutulinda. Asante kwa sababu ya kuendelea kuweza kutuhifadhi wakati wa majaribu, wakati wa shida, wakati wa matatizo tunapoyapitia. Najua Mungu, wapo wengi wameweza kujinyonga, wapo wengi wameweza kujitoa uhai, wapo wengi wameweza kukata tamaa, wapo wengi wameweza kuyapitia mambo mengi. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu siku ya leo umeweza kututia moyo na kutuambia ya kwamba hakika Mungu wewe ni Mungu pamoja nasi. Tunaloliomba asubuhi ya leo kabla tuweze kutoka kwenda katika kazi ni kwamba Mungu ukaweze kutupigania, kututetea, kutulinda na kutuhifadhi, kwa maana ni wewe Mungu tuliyekutegemea. Asante Mungu kwa maana neno lako linadumu na neno lako ni kweli na hakika na halitabadilika milele yote. Ni wewe leo, jana na hata milele, kwa maana Mungu wewe ni Mungu usiyebadilika. Asante Jehova kwa wale wanaotusikiliza. Asante pia kwa ajili ya wale ambao Jehova wanajitayarisha kutoka kwenda kazi, na asante kwa wale ambao wanajitayarisha kwa ajili ya kurudi nyumbani baada ya kuweza kufanya kazi usiku. Mungu kawasaidie, kasimame nao, kawapiganie, kawatetee, kwa maana wewe ni Mungu mwema. Asante Jehova kwa maana utaendelea kutulinda. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Basi mpendwa msikilizaji, nataka niweze kukutia moyo zaidi na zaidi ya kwamba usiogope majaribu, kwa maana Bwana yu pamoja nasi. Bwana wa milele, Bwana wa amani awe pamoja nawe, akulinde, akuhifadhi, akutie nguvu na akuweze kukujalia neema ya kuweza kusimama katika wokovu. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, be blessed. Amen, amen, amen.